Mungu katika mwili wa siku za mwisho amekuja hasa kwa ajili ya kuzungumza maneno yake, ili kuelezea yale yote ambayo ni ya lazima katika maisha ya mwanadamu, kuonyesha yale ambayo mwanadamu anapaswa kuingia kwayo, kumwonyesha mwanadamu matendo ya Mungu na kumwonyesha mwanadamu hekima, uweza na uajabu wa Mungu. Kupitia njia nyingi ambazo Mungu anazungumza, mwanadamu anatazama ukuu wa Mungu. Aidha, unyenyekevu na usiri wa Mungu. Mwanadamu anatazama kwamba Mungu ni mkuu, lakini ni mnyenyekevu na msiri, na anaweza kuwa mdogo kuliko vitu vyote. Baadhi ya maneno yake yanazungumzwa moja kwa moja kutoka kwa mtazamo wa roho. Baadhi ya maneno yake yanazungumzwa moja kwa moja kutoka kwa mtazamo wa mwanadamu, na baadhi ya maneno yake yanazungumzwa kutoka kwa mtazamo wa nafsi ya tatu. Katika hili inaweza kuonekana kwamba namna ya kazi ya Mungu inatofautiana kwa kiasi kikubwa, na ni kwa njia ya maneno ndipo anamruhusu mwanadamu kuiona. Kazi ya Mungu wakati wa siku za mwisho ni ya kawaida na halisi, na hivyo kundi la watu wa siku za mwisho wanakumbwa na majaribu makubwa kuliko yote. Kwa sababu ya ukawaida na uhalisia wa Mungu, watu wote wameingia katika majaribu hayo. Kwamba mwanadamu ameingia katika majaribu ya Mungu ni kwa sababu ya ukawaida na uhalisia wa Mungu. Wakati wa enzi ya Yesu hakukuwa na dhana au majaribu, kwa sababu kazi kubwa iliyofanywa na Yesu ilikuwa ni kulingana na dhana za mwanadamu. Watu walimfuata na hawakuwa na dhana juu yake. Majaribu ya leo ni makubwa sana ambayo yamewahi kukabiliwa na mwanadamu, na inaposemwa kwamba watu hawa wametoka katika dhiki kuu, hii ndiyo dhiki inayoongelewa. Leo Mungu ananena ili kusababisha imani, upendo, ustahimilivu na utii kwa watu hawa. Maneno yaliyozungumzwa na Mungu katika mwili wa siku za mwisho ni kutokana na hulka ya asili ya mwanadamu, kulingana na tabia ya mwanadamu na kulingana na kile ambacho mwanadamu anapaswa kuingia kwacho leo. Mbinu yake ya kuzungumza ni halisi na ya kawaida. Hazungumzii juu ya kesho wala haangalii nyuma jana. Anazungumza kile tu ambacho kinapaswa kuingiwa kwacho, kuwekwa katika vitendo na kueleweka leo. Kama wakati wa zama hizi kutatokea mtu mwenye uwezo wa kuonyesha ishara na maajabu, na ana uwezo wa kutoa mapepo na kuponya wagonjwa na kufanya miujiza mingi, na kama mtu huyu anadai kwamba yeye ni Yesu ambaye amekuja, basi hii itakuwa ni gushi ya roho wachafu na kumuiga Yesu. Kumbuka hili, Mungu harudii kazi ile ile. Hatua ya kazi ya Yesu tayari imekwisha kamilika, na Mungu hataichukua tena hatua hiyo ya kazi. Kazi ya Mungu haipatani na dhana za mwanadamu. Kwa mfano, Agano la Kale lilitabiri juu ya ujio wa Masihi, lakini ilikuwa dhahiri kwamba Yesu alikuja. Hivyo itakuwa makosa kwa Masihi mwingine kuja tena. Yesu tayari amekwisha kuja mara moja, na yatakuwa ni makosa ikiwa Yesu atakuja tena wakati huu. Kuna jina moja kwa kila enzi, na kila jina linaeleza sifa ya enzi. Katika dhana za mwanadamu, Mungu ni lazima siku zote aonyeshe ishara na maajabu. Ni lazima siku zote aponye wagonjwa na kutoa mapepo, na siku zote ni lazima awe tu kama Yesu.
Lakini Mungu wakati huu hayupo kama hivyo kabisa. Ikiwa wakati wa siku za mwisho Mungu bado angeonyesha ishara na maajabu na bado angetoa mapepo na kuponya wagonjwa, kama angefanya vile vile ambavyo Yesu alifanya, basi Mungu angekuwa anarudia kazi ile ile, na kazi ya Yesu isingekuwa na maana au thamani yoyote. Hivyo Mungu anatekeleza hatua moja ya kazi katika kila enzi. Mara tu kila hatua ya kazi yake inapokamilika, baada ya muda mfupi inaigizwa na roho wachafu. Na baada ya shetani kuanza kufuata nyayo za Mungu, Mungu anabadilisha na kutumia mbinu nyingine. Mara Mungu anapokamilisha hatua ya kazi yake, inaigizwa na roho wachafu. Unapaswa kuelewa vizuri mambo haya. Kwa nini kazi ya Mungu leo ni tofauti na kazi ya Yesu? Kwa nini Mungu leo haonyeshi ishara na maajabu? Hatoi mapepo na haponyi wagonjwa. Ikiwa kazi ya Yesu ingekuwa sawa na kazi iliyofanywa katika enzi ya sheria, je, angekuwa amemwakilisha Mungu wa enzi ya neema? Je, Yesu angekuwa amemaliza kazi ya msalaba? Ikiwa kama katika enzi ya sheria Yesu angeingia hekaluni na kuitunza Sabato, basi asingeteswa na mtu yoyote na angekumbatiwa na wote. Kama ingekuwa hivyo, je, angesulubiwa? Je, angekuwa amemaliza kazi ya ukombozi? Je, ingekuwa na maana gani ikiwa Mungu katika mwili wa siku za mwisho angeonyesha ishara na maajabu kama Yesu? Ikiwa tu Mungu atafanya sehemu nyingine ya kazi yake wakati wa siku za mwisho, kazi inayowakilisha sehemu ya mpango wa usimamizi wake, ndipo mwanadamu anaweza kupata maarifa ya kina ya Mungu. Na baada ya hapo tu ndipo mpango wa usimamizi wa Mungu unaweza kukamilika.
God became flesh in the last days mainly to speak, to show what man's life needs and what he should enter. Show man God's deeds and his omnipotence. Show man God's wondrousness and his wisdom. Through the many ways in which God speaks his words, man sees God's supremacy, magnitude, sees God's humility and hiddenness, that the supreme God can become the least of all. God uses words, not signs and wonders, to perfect man in the last days. Words expose, they judge and chastise, and make man perfect in every way. In the words of God, man comes to see God's loveliness and his wisdom. Man understands God's disposition. Through God's words, he sees the deeds of God. God's words are spoken from different perspectives, such as the spirit man and third person. Through God's words, man sees God works in different ways. This age's main works to provide words for man's life. It is to disclose man's nature, corruption, eliminate man's knowledge and culture, old and feudal thinking, religious notions. This must all be laid bare and cleansed through God's word. God uses words, not signs and wonders, to perfect man in the last days. Words expose, they judge and chastise, and make man To accomplish a stage of his work in which the Word appears in the flesh, and this is one part of God's management plan. In the last days, God judges in perfect